Mhubiri wa Injili. Kazi ya mhubiri wa Injili. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Kazi ya mhubiri wa Injili. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Maandiko yanasema namna hii: bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako au timiza huduma yako. Fanya kazi, ongea kwa sauti. Inaitwa nini? Kazi ya mhubiri wa Injili.
Ya Mhubiri wa Injili.
Good. Kazi ya mhubiri wa Injili. Hilo ndo andiko letu la msingi au andiko nanga. Sasa kwenye andiko hili kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia kwenye andiko hili la msingi. Jambo la kwanza au Roman 1. Kuhubiri Injili ni kazi rasmi mbinguni kama zilivyo kazi zote ambazo zinaitwa rasmi. Kuhubiri Injili ni kazi rasmi. Is an official job. Preaching of the gospel, spreading good news, sharing about Jesus is an official work like any other work. Ni kazi rasmi. Kuhubiri Injili ni kazi rasmi mbinguni. Inaweza isiwe rasmi huko wanadamu akwambia ndio wewe unafanya kazi ya mchungaji, alafu kazi nyingine unayofanya nyingine ni ipi inayokupa hela? Wanadamu. Lakini mbinguni ni kazi rasmi, inaitwa kazi. Haitwi part time, haitwi day worker ya mhubiri wa Injili. Pameandikwa day worker? Pameandikwa kazi ya baada ya kuwa umechoka umemaliza kila shughuli alafu unakuja kufanya hii. Unapoferi shule ukapata 4 ndio unafanya kazi ya mhubiri wa Injili. Hapajaandikwa hivyo. Ni kazi rasmi. Right, ili andiko baba angelionaga zamani akiwa anajua kuelewa maandiko asingekuwa amekasirika wakati nimeitwa kwenye kazi ya Mungu. Baba alimoja kati ya watu waliokuwa disappointed. Naacha engineering, fanya kazi. Kazi. Yaani ndio maana watu wanaita kazi ya kanisa. Yaani maana kazi isiyokuwa na mshahara, isiyo na matokeo, kazi ambayo haitakutoa. Lakini ni uongo. Inaitwa kazi ya mhubiri wa Injili. Inaitwa kazi. Sema tena kazi. Kwa hiyo pointi ya msingi kwenye ile andiko, kuhubiri Injili ni kazi rasmi. Usije wewe binti mtu akaja kwako kuongea nawe kwa habari ya maisha ya ndoa, akamwambia sawa ni mhubiri mzuri wa Injili, lakini sasa kazi nyingine unayofanya ipi tena? Unaweza ukawatumikia mabwana wawili. Yaani wakati huo umeajiriwa na Mungu na wakati huo umeajiriwa na Voda. Muulizeni Baba Ethan, Pastor Francis alikuwa ameajiriwa na Voda na wakati huo Mungu naye akamwajiri. Akashindwa, ikabidi aache Voda alipokuwa anapata almost milioni 7 kwa mwezi ili afanye kazi ya Injili ambayo unaishi kwa imani. Amen. Hauna uhakika kwamba ile inatoka mashariki au magharibi. Unaweka jiko, unaweka sufuria jikoni, unasema Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Unaacha milioni 7, imagine. Ni kazi rahisi? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Sasa kwa sababu watu hawajairasimisha kwenye mioyo yao na akili zao, ndio maana wanaichukulia kirahisi. Na ndio maana hata watu wengine wanatuhurumia. Sasa mchungaji unaishije? Mchungaji unaishi kwenye nyumba ya hivi. Mchungaji, si itakuwa ni kazi sana, watu naishi 20, mchungaji unaweza kuwatunza. Mchungaji, hii ni kazi, mtu wa Mungu. Na mimi na enjoy kazi yangu. Naifanya kwa moyo wa kufurahi. This is a work. Official work. Kwa mtu anakuambia sasa mwanangu, unataka kuacha, umesoma education yako mtu wa Mungu, degree, unataka kufanya uchungaji sasa. Sasa yani sasa wazazi ndio wanakuwa old na ndugu. Kwa mfano Bwana akikuita kwenye kazi ya mhubiri wa Injili. Mke anakuambia tutakula nini? Tutakula maombi. Kazi ya mhubiri. Anyway, nataka ujue, ushike hiyo point. Maana yake na kuinspire wewe ambao ulikuwa unasikia ndani unaipenda hii kazi. Uelewa kabisa kwamba inaitwa kazi.
Hata mtu asipokuwa na kingine anachofanya duniani, akafanya kazi ya kuhubiri Injili, mbingu zinamtambua na kumheshimu kama mfanyakazi rasmi wa serikali ya mbinguni duniani. Narudia tena, hata kama mtu asipokuwa na kazi nyingine au kitu kingine anachofanya duniani, akafanya kazi hii ya kuhubiri Injili, mbingu zinamtambua, sio tu zinamtambua, na kumheshimu kama mfanyakazi rasmi wa serikali ya mbinguni duniani. Yaani mbingu zinakuwa zinasema tuna mtu tumemwajiri, anaitwa Dickson, anafanya kazi yake kwa uaminifu, analeta mavuno kila wiki, analeta matokeo kila mwezi, kila mwaka, ana roho nyingi ameingia nazo kwenye ufalme wa nuru kutokea gizani. Huyu ni mfanyakazi wetu, huyu ni mfanyakazi wetu, huyu ni wa kwetu. Mbingu zinakutambua na zinafanyaje? Zinakuheshimu. Hata kama una shughuli yote unayofanya, ukiifanya kazi ya mhubiri wa Injili kwa uaminifu, you are a well known employee of the kingdom of God, a worker, co-worker with God, mfanyakazi pamoja na Mungu. Wafilipi 2:10 inasema kwa maana sisi tu wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Wafilipi 2:10. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 3:9 inasema sisi tu, nayo inasema sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu na sisi ni nyumba ya Mungu. Ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Wafilipi 2:10 hiyo inazungumza kwamba sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi tu kazi yake, tuliumbwa ndani ya Kristo ili tupate kuyatenda matendo mema aliyo yaweka kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa. Alafu Wakorintho wa kwanza 3:9 inazungumza kwamba sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Mungu ambaye ni roho, Mungu anayeishi milele, hawezi kufanya chochote duniani bila mtu. Ndio maana kwenye kitabu cha Amos 3:7 maandiko yanasema Mungu hatafanya chochote duniani isipokuwa kwanza amewafunulia watumishi wake manabii. Acha nikwambie, wewe unaweza kufikiri kwamba eti vitu vinavyotokea kwa sababu nabii fulani maarufu kwenye TV hajasema basi wote hawajui. Ni uongo. Kuna kamama fulani kule akajulikana, akaenda hata Facebook alikuwa kanajua. Usiwe deceived kwamba popularity ndio kipimo. Mtu anaweza akawa ni nabii, labda TB Joshua hajajua kwamba kuna tukio litatokea Tanzania meli itazama. Haimaanishi wote hawajajua. Inawezekana kuna kabibi kapo tu kule Stimbi kanafahamu kila kitu, lakini hakana access. Kalikuwa kanaomba na kamepunguza hata ukali wa ajali. Baada ya kufa watu wote wamekufa nusu. Hakuna kitu ambacho Mungu atafanya duniani bila kuwajulisha watu, kwa sababu sheria hairuhusu. Ulimwengu wa roho, roho hairuhusiwi kufanya vitu kwenye ulimwengu wa mwili bila ruhusa ya wenye mwili. Ndio maana hata kama unataka kuelewa vizuri, Mwanzo ile sura ya 18, wakati Mungu ana mpango wa kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, kwa nini asiendelee? Aligundua kuna protocol anataka kuivunja. Nifanyeje jambo hili bila kumshirikisha Ibrahim mtumishi wangu? Ndio mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kumuelewa Mungu kwenye kizazi chake. Kwa hiyo alishindwa kuendelea mpaka apate go ahead ya Ibrahim. Na ndio maana akampa uwezo Ibrahim wa kuchangia wakiwa 50, je wakiwa 40, je wakiwa 30. Kwani Mungu hana akili? Alikuwa ajua anachotaka kufanya. Mungu anafundishwa mipango. Swali, mfano mwingine, Musa, wakati Mungu anasema nataka waue wana wa Israeli, alafu Musa amuinue Musa na uzao wake wawe taifa. Kwa nini asifanye moja kwa moja? Alafu akamwambia nimeshaua mbwa wote kule, nimebakiza wewe na familia yako, kuanzia leo nyinyi ndio taifa. Kwa nini aje kumuuliza Musa amwambie mpango wake? Musa, ninataka niwaue wana wa Israeli wote, alafu wewe ni Musa akamwambia subiri kidogo, una haraka. Una haraka, tulia. Ukiwaua watasema uliwaleta ili uwaue. Watasema Mungu wao ni katili kuliko hata sisi. Sasa badilisha. Maandiko yanasema Mungu akatubu kutoka kwenye hasira yake. Sio Mungu akabadilika, Mungu akatubu kutoka kwenye hasira. Alinegotiate na mwanadamu. Hakuna kitu Mungu anapaswa kufanya bila ruhusa ya mtu. Ndio maana sababu njia, kwa nini maombi ni muhimu? Ni kwa sababu ndio njia moja ya kumleta Mungu kwenye mambo ya maisha. Usipoomba maana yake umeruhusu maisha yako yawe horera na Mungu haruhusi kuyagusa. Unanisikia ninavyosema? Sasa hata injili Mungu anaweza akawa na nia ya kutaka watu waokolewe na ndio mapenzi yake, apende hata mmoja apotee. Lakini hawezi kuokoa bila mhubiri. Hawezi kuokoa bila watu kusikia. Hawezi kugusa mioyo ya watu bila kuwa na mtu anayeongea ili ayatumie yale maneno kuchoma mioyo yao.
Ndio maana ni kazi. Umeelewa ninachosema? Yes. Okay. Ka dondoo kingine. Dondoo nimesema ya kwanza, nimesema hata mtu asipokuwa na kingine anachofanya duniani, akafanya kazi ya mhubiri wa Injili, mbingu zinafanyaje? Zinamtambua na kufanya nini? Na kumheshimu kama mfanyakazi rasmi wa serikali ya mbinguni duniani. Kwa hiyo wewe unayefanya kazi kama ya kwangu, vimba, tamba. Brand Chapa Heaven, sio brand GSM, Chapa GSM. Tamba, vimba. Unafanya kazi kwa niaba ya serikali kubwa. Amen. Hata kama watu wanasema wewe sasa umeacha engineering, umeacha. Mwambie ninafanya kazi kubwa na nimeajiriwa na kampuni kubwa. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba ni inferiority, mpaka awe na hela, mpaka mambo yaanze kuonekana, ana gari anaendesha mchungaji, watu wamemjengea nyumba, sasa kuonekana kwamba kazi ya Mungu sasa imeanza kuwa kazi ya Mungu. Ilikuwa kazi ya Mungu tangu wakati haujuta, unafunga hujui cha kufungulia. Haya maisha nayafahamu mimi, nilikuwa kufunga ilikuwa shida, cha kufungulia ndio ilikuwa tatizo. Mimi nilikuwa nafunga, ninafuga nywele, watu wanafikiri ninamuiga TB Joshua. Ninafuga nywele kwa sababu sina hela ya kunyoa. Nakaa na nywele siku 40, nywele zinakuwa nyingi. Hapa hakuna mwenye nywele nilizokuwa nafuga. Mwembamba mwenye nywele nyingi. Sina hela ya saruni. Nawaza hiyo hela ambayo nitanyolea saruni ndio hela ya kwenda kuhubiria. Kwa hiyo nachukua hizo hela ambazo napiga hesabu na kwenda kufundisha watoto shuleni na kwenda mtaani kugawa vipeperushi. Sinyoi, nakuwa na nywele nyingi. Nashukuru Mungu akatoa ndevu zilikuwa hazitoki. Sasa hivi zinatoka kwa spidi. Hapa nimenyoa hata wiki haijaisha. Kwa sababu zinajua kuna hela. Ndio shida ya hizi ndevu. Ila wakati huo zilikuwa hazitoki. Yaani natamani ufuge ndevu hazitoki. Maisha ni mazuri. Dondoo nyingine, kama zilivyo kazi zote hakuna kazi isiyo na malipo. Kama zilivyo kazi nyingine zote hakuna kazi isiyo na nini? Na malipo. Kadhalika kazi ya kuhubiri Injili ina malipo. Kama zilivyo kazi nyingine zote hakuna kazi isiyo na nini? Na malipo. Kazi isiyo na malipo maana yake mwajiri ni mnyonyaji na anachukuliwa hatua, sio? Kadhalika kwenye kazi hii ya kuhubiri Injili ni kazi yenye malipo pia. Ndio kitu ambacho nataka kusisitiza hapa. Tuko kwenye namba 1. Dondoo ya kwanza umeielewa. Dondoo ya pili hii unaweza kuweka nukta nukta ukatumia mshale wewe whatever utakavyoandika. Kama zilivyo kazi zote hakuna kazi isiyo na malipo. Kadhalika kazi ya kuhubiri Injili ina malipo. Maandiko yanasema anakuja na kila jicho litamuona na atakuja kumlipa kila mtu ujira wake, sio? Anatoa ujira, anatoa mshahara. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza mstari wa sura ya 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza 15:58. Nataka uenjoy hii kazi. Uifanye kwa kupenda. Sio kesho kutwa tu tarehe 12. Yaani hiyo ni lifestyle. Unafanya kazi ukiwa unajua kabisa kuna malipo yanaandikwa kwenye cheki za mbinguni. Aha. Na una enjoy kufanya. Wakorintho wa kwanza sura ngapi nimesema?
15 wa 58.
Mstari. Aya, soma nikusikie.
Basi ndugu zangu wapendwa,
Soma wote.
Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote.
Aha. Aha. Kazi ya nani?
Ya Bwana, ya Bwana ni sisi,
Kazi ni ya nani? Waajiriwa ni hawa ndugu wanadamu. Kazi wanaoitenda hao ndugu ambao ni wanadamu.
ni ya Bwana.
Ehe.
Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Ile neno taabu ni Kiswahili, Kiingereza nasema your labor. Your labor in the Lord is not in vain. Your labor. Labor ni neno kazi. Hata siku ya kazi duniani inaitwa Labor Day. Labor Day. Siku ya kazi duniani au sikukuu ya wafanyakazi duniani tarehe 1 Mei Mosi. Kwa hiyo anaposema taabu yenu anazungumzia kazi yenu. Kwa hiyo hakuna kazi ya bure. Yaani inaitwa kazi ya Bwana, lakini bado sio kazi ya bure. Sio nasema tunafanya tutalipwa mbinguni. Kama tunalipwa mbinguni tungefanyia mbinguni. Amen. Yaani tufanyie huku halafu muda tutumie wa huku, energy ya huku, uhai wa huku, afya ya huku, halafu tukalipwe mbinguni.
Mbinguni kuna taji zinatusubiri, kuna utukufu unatusubiri, lakini mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Kwanza unapata manufaa ambayo wanaofanya kazi za dunia wanayapata. Ndio kanuni ya Mungu. Alisema yote aliyeacha nyumba, aliyeacha gari, aliyeacha mke, aliyeacha mama, aliyeacha mtoto, aliyeacha dada, aliyeacha kaka, aliyeacha rafiki, aliyeacha chochote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, atapata mara 100 kwanza hapa katika ulimwengu wa sasa. Ndivyo Yesu alivyosema. Alafu tusome Marko sura ya 10. Hakuna kazi sio na malipo. Yaani kazi ya Injili ni kazi. Usije ukaniambia eti rafiki zangu niliosoma nao wanatamba sasa, wana mishahara, ndio wanaonitumia hata tusadaka kwa dhiaka. Sasa mimi ninafanya nini hii kazi? Nafikiri nilichelewa, sijui nifanye kazi part time, nifanye nusu huku. Nafanya kidogo alafu na Mungu namtumikia. Nikitoka jioni naingia kushuhudia. Wewe, huo ni woga, kwa sababu hujui kwamba huko kuna mshahara. Tuulize sisi ambao tumeshakaa mwaka wa ngapi? Wa 10. Utuulize tunalipwa na nani? Nafanana na mtu asiyelipwa mshahara kwa muonekano. Kwa unavyoniona nilivyo na kila kitu na familia na watoto wawili ambao wanakula kizungu, unafikiri silipwi mshahara? Tunalipwa, ingawa kwetu hauna tarehe kwamba utatoka tarehe 3 tu. Sisi kwetu unaweza ukatoka tarehe 1, ukatoka tena tarehe 5, ukatoka tena tarehe 10, ukatoka tena 17, ukatoka 20, ukatoka 20, ukatoka na 21 na 23 na 25, ukafululiza. Wa kwetu hauna mpangilio. Bwana akijiridhisha kwamba umemfurahisha, analeta mshahara hata kabla ya muda. Ndio uzuri wa hii kazi. Na kuna wakati unaweza kukaa mwezi mzima hujapata mshahara. Na haimaanishi hatalipa, analimbikiza. Nampenda Bwana. Rudia, usije ukasahau hili neno. Kazi yoyote katika Bwana si bure. Kwa hiyo Mungu akopi nguvu yako, akopi muda wako, akopi afya yako. Kila unachofanya kwa ajili ya Mungu kina malipo, hata kama usipoyashika sasa hivi, utayashika kesho. Usipoyashika kesho, watoto wako watayashika. Sio, umenielewa ninachosema? Haya, Marko sura ya 10 mstari wa 28 hadi 30. Soma isikaka haraka. Marko.
Yes. Mstari wa 28 anasema
Maana wewe umeacha engineering. Civil engineer kabisa ambaye una GPA yako ya 4 point ngapi ilikuwa?
Petro akaanza kumwambia.
Subiri kidogo, 4 point ngapi mchungaji? GPA yako 4 point ngapi?
Nilikuwa na 3.8
3.8 kati ya 5. Ni hapa second.
yeah, per second.
Civil engineer. Ukaja umeacha yote. Ukagombana na mama yako mkubwa, maana tayari alishakusomesha huko makusudi, ana kampuni yake ya civil engineering. Anawaka namsomesha engineering, anakuja kuendesha kampuni. Manager mzuri. Akija hapa atasimamia vitu, anajua kazi, anajua. Alafu anashangaa mtu anasema hizo kazi sifanyi. Mchungaji, nikapigiwa simu, nikagombezwa. Wewe ndio umemwambia hivi? Nikamwambia ni mtu mzima ana akili. Muulizeni mwenyewe. Sasa tusomee ili tuone kama utayaweza kurecover mambo ambayo ungeyapata ukiwa engineer au utayakosa. Tuone kwenye neno la Bwana. Soma.
28 anasema Petro
Petro alikuwa na akili sana, hakuwa anataka kufanya kazi ya hasara. Petro alikuwa anaweza akapata samaki wengi, mtumbwi ukataka kuzama siku moja. Alafu mara hii aache aanze kubahatisha maisha. Akauliza mapema, Yesu, umesema nikufuate utanifanya kuwa mvuvi wa watu. Samahani, naomba tukubaliane dawa. Haya, msikilize Petro hapo.
Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake.
Subiri kidogo. Kwenye ile kuacha nyumba, inawezekana ni nyumba ya hawara. Kwa mfano kuwa nyumba ndogo ya mtu, amekununulia kila kitu, amekupa magari, amekutoa, maisha yako yanasoma. Alafu ukaokoka na ukasimamia viwango vya utakatifu. Ukasema siwezi kuendelea, akasema rudisha nyumba yangu, rudisha gari, rudisha kila kitu, rudisha mtaji. Ukiweza kufaulu mtihani huo, hiyo ni injili tayari, kwa sababu hata yeye aliyekunyang'anya atajua kuna watu wanaokoka duniani. Kwa sababu sio rahisi kuacha gari, eti ni rahisi kuacha nyumba.
Rahisi uporomoke kutoka juu ghafla uwe maisha ya kawaida kwa sababu tu ya mwanaume anaitwa Yesu ambaye hujawahi kuona naye uso kwa uso. Hivi unajui kwamba hiyo tayari ni injili? Watu wakisema watu hawaokoki ni uongo, atawaambia jamani, wanaookoka wapo. Mmoja wapo ni boy girlfriend wangu wa zamani. Yule jamaa si mnafahamu, ameacha yote. Sasa hivi anaathirika, lakini namheshimu sana. Akisema Yesu chochote kuhusu Mungu namsikiliza. Tayari hiyo ni injili, sio injili? Eti Nelson, kuacha yale marupurupu na uhakika kwamba kila ukienda safari unaweza ukarudi na laki na kitu au zaidi, ni rahisi eh? Lakini waliobaki wanaoimba wanasemaje kuhusu wokovu? Sasa unafikiri watu wanaokoka? Hiyo ni injili tayari. Wewe unaweza usione hapa leo, lakini compensation ipo. I can tell you, don't worry. Compensation zipo. Yaani kuna namna Mungu atairudisha hiyo hela na zaidi ya hiyo mara 100. Lakini hata kama sio, inawezekana wakati ulikuwa unapata alafu unaumwa, kwa hiyo zinakwenda zinaishia kwenye bima. Au wazazi ukishika tu kwa mwezi wanaumwa mtu nyumbani na kwenda yote ulioiba. Safari hakuna anayeumwa. Ipo haipo? Ipo, maana yake inatibu bila mtu kuumwa. Kuna mtu anaweza kusema? Okay, endelea kusoma kaka. Hakuna mtu aliyeacha nyumba
Au ndugu waume,
au ndugu waume, maana kaka,
au ndugu wake, au mama, au baba,
dada zetu, Kuna wakati unalazimika kuacha familia kwa ajili ya kitu cha Mungu. Watu wote hawakuungi mkono, watu wote hawakubali kwa sababu, lakini watakapogundua ni kweli na Mungu amekuita na matokeo yakaanza, wanarudi. Sio, na anayewarudisha ni Mungu, ya kwamba hamkumuelewa, rudini sasa. Endelea, okay, au
au baba au watoto, au mashamba kwa ajili yangu,
Au mashamba, imagine. Sio shamba, mashamba. Tunaongelea ardhi hapa. Usiseme tu shamba ukawaza miogo na waza ardhi, thamani.
kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili.
Kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili.
Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu.
Yesu hakusema mbinguni tu. Hapa ndo ambapo huwa nagombana na warokole wanaotaka kila kitu kiwe cha mbinguni. Hatujalipana huku chini. Mbinguni subiri kidogo, tunaanza huku ili watu wamheshimu Mungu, wajue Mungu si dhalimu. Apandacho mtu. Kwa hiyo prophet, haya maisha usije ukatoka hapo ukasema mimi Bwana tu kubwa tuingie mbinguni. Usikubali. Haya mambo yote ya duniani yanapita, lakini hakikisha amekupitia. Gari zinapita, amen, lakini hakikisha zimekupitia. Nyumba zinapita, lakini hakikisha zimefanyaje? Shule nzuri, watoto kusoma shule za milioni 10 ni mambo ya kupita, lakini hakikisha amewapitia watoto wako. Yeah. Ni mambo ya kupita, lakini hakikisha amekupitia na wewe. Imradi si dhambi. Wacha ujinga wa kusema tu vyovyote tu tutavikwa taji tukimaliza kazi tutavalishwa. Ni kweli taji zipo, lakini make sure unaanza kuzivaa huku vividly prove kwamba mbingu zinakujua, kwa sababu kitendo cha Mungu kubariki huku duniani ni ushahidi ya kwamba wanakufahamu. Kama anaanza kuonesha wazi kwamba anayahudumia maisha yako sasa hivi, ni ushahidi kwamba kule kuna kitu kinaandaliwa. Usijiandae kwenda kupokea ambacho hauoni utendaji wake hapa. Okay? Atapata mara 100.
Atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume,
Hakusema maombi, hakusema ulinzi, hakusema afya tu, nyumba.
na ndugu waume, na ndugu wake,
Ndio. Akina kaka kibao, hata ambao watoka kwenye familia yako, watu ambao watakupenda kuliko ndugu zako wa kuzaliwa, watu ambao watakuheshimu na kukupa uzito usio kwa kawaida.
na mama,
Mama, akina mama wengi.
na watoto, na mashamba pamoja na udhia.
Sasa huu udhia maana yake ni persecution. Ukiwa unamtumikia Mungu na ukawa tajiri, watakwambia anakula hela za washirika. Hakuna mtu anayeweza kufikiri kwamba sisi hapa tulioko hapa, si mnaona level hii tulionayo. Siku leo nitaomba uhesabu sadaka. Nitaisema mbele ya mic na YouTube. Tuhesabu idadi ya watu versus sadaka, alafu tuone na hiyo ratio kwamba ikija kufika watu 10,000, mtu asije akafikiri kwa sababu ni watu 10,000 ndio hela za Kabigumila zinatoka. Au anajua kabisa hakuna kitakachobadilika wakati huo. Inawezekana thamani ya vitu ikapanda, hela haitapanda. Ni kwamba ardhi ya wakati huo inaweza kununuliwa milioni 100 ambayo sasa itanunua milioni 10. Ila hela utoaji wa watu inawezekana ukitoa 10,000 wakati huo itakuwa ni sawa na 500 ya sasa hivi. Kwa hiyo watu watapandisha itakuwa 5,000.
Lakini itakuwa ni sawa na ratio ya 500 ya sasa hivi kwa mantiki ya uzito. Kwa hiyo utoaji wa watu utabadilika, mioyo ya watu itabadilika, idadi itaongezeka, ila kwa hiyo kama sasa hivi wanatoa hivi ndio makadirio. Nataka ujue ili ukitoka hapo ujue unavyotoa. Alafu na wale wanaoangalia huko wajue kabisa kwamba sisi watu hivi. Ukiona mtu yuko juu ni Mungu amempeleka. Ukiona mtu ni tajiri na anahubiri Injili ni Mungu, sio wizi, sio ujanja. Haiwezekani. Ukisikia mtu anasema na helicopter, nataka kuleta treni ya umeme, sio ameiba. I can tell you, I can testify. Hakuna mtu anaweza kukupa hela inayoweza kununua treni ya umeme. Treni ya umeme ni shilingi ngapi? Nani anatoa sadaka hivyo hapa Bongo? Au helicopter bilioni kadhaa nafikiri. Sinaweza kama more than 2 billion. Sasa hizo hela nani anaweza akatoa hiyo hela kwa wakati mmoja? Zaka. Mlokole, warokore hawatoi hela ya hivyo. Mlokole ambaye anaingiza bilioni 20 kwa mwezi faida. Tukiwapata hivyo watakuwa wanaalikwa kila kanisa kufundisha mafanikio katika Kristo. Kwa hiyo kwa sababu hawapo, tulio nao ni wanaouza magazeti ya udaku. Na ndio wanaoalikwa kufundisha semina za kujitambua. Sasa unaweza ukaelewa kama muuza magazeti ya udaku anaitwa kuhubiri kanisani na kuhamasisha mafanikio, maana yake tuna uhaba wa matajiri. Na hata kama wapo basi wanasali labda KKT na wapi kule ambako standard ya kazi. Naomba niangalie kamera vizuri. Wanasali mahali ambako hata kemewa kwa sababu wanawake wawili. Anasali mahali ambako hata ambiwa unakunywa. Naomba niangalie vizuri, nimulike vizuri. Mimi napenda ukweli hata kama unauma, kwa sababu naangaliwa na watu wa namna zote. Huko ambako njia imesongwa, hautatoa rushwa, hautavusha bandari kwa wizi, utalipa kodi yote. Hakuna watu huku kwetu, watu wengi hawana hizo hela. Ndio maana Mungu anatuhurumia. Siku kabla Yesu hajarudi, sisi ambao tunasimama katika haki tutakwenda kupindua uchumi katika jina la Yesu. Kabisa. Watu ambao wanasema sitapiga goti kwenye wizi, rushwa na chochote, nitafanya biashara halali, you are going to prosper. I can tell you. Kwa sababu neno la Mungu liko wazi, utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Hagai 2:8. Kabisa. Kwa hiyo kama unafanya biashara halali, endelea, usije ukashawishika kuanza kutoa rushwa, kuanza kuiba, kuanza ujanja ujanja, eti unaokoa 5,000, unaokoa 10,000, unaokoa 20, unaokoa 50. Unaweza ukaokoa 50 ukapoteza 200,000. Hasara. Nakumbuka nilikuwa nanunua ubao ule wa kuandikia tunao kule ndani. Kulikuwa na uwezekano wa kununua ule ubao kwa 160,000 bila risiti. Alafu nikinunua kwa risiti 250,000. Inaongezeka 90,000. Nilisema ninaomba hiyo yenye risiti. Na 90,000 ilikuwa haiwezi kufanya chochote cha maana. Maana yake nilikubali gharama ya kuongeza 90,000 ninunue kwa bei yenye risiti kuliko kununua 160,000 ya nini? Ambaye haina risiti, ataniandikia mkono ili ale mapato ya serikali. Wewe unaweza kupoteza 90,000 ya ziada ili upoteze 90,000 ya ziada kwenye bidhaa. Watu wengi sio waaminifu ingawa wanataka Mungu awainue. Watu wengi sio waaminifu ingawa wanataka Mungu awapeleke mbali. Huwezi kwenda mbali zaidi ya uaminifu ulionao sasa hivi. Luka sura ya 16 ule mstari wa 10 nasema aliye mwaminifu katika madogo Mungu anamwamini kwa ajili ya mambo makubwa. Luka 16. Naomba ufungue Biblia. Natamani kuona kanisa la watu waaminifu. Hata kama unafanikiwa 500 ya halali, hiyo hela ni kubwa kuliko milioni 5 ya mtenda dhambi. Naomba ufungue Biblia. Itafika muda, yani kuna muda wa Mungu ukifika, wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza. Don't worry. Usiangalie uko wapi. Wewe waza tu kama niko upande wa Mungu. Ukishakuwa upande wa Mungu, hata wakoma huwa wanamiliki mali za wenye miguu. Ukiwa upande wa Mungu. Unafahamu ile habari ya wakoma? Walimiliki mali za wenye miguu za waliohodari vitani. Wale ndio waliotelekeza mali, alafu wenye ulemavu wakawa mamilionea. Wale waliokuja wakiwa mamilionea, askari wenye mali wamekuja, kwa sababu zamani vita za zamani ilikuwa ni kwamba watu wanafanya show off. Unakuja kuonesha kwamba utajiri wangu ukinishinda unanifanya niwe maskini jumla, ni kushinda na kufanya maskini jumla. Ndio ilikuwa vita za zamani zinavyopigana. Sasa wale walikuwa wamekuja na mali yao yote, wakoma ambao walikuwa wanadharauliwa, hata chakula wanapewa msaada, ili mradi walielewa mapenzi ya Mungu wakayafanya, wakaenda, walitajirika kuliko nchi. Nchi ilikuwa imefilisika mpaka chakula ni shida. Wakoma walikuwa matajiri kuliko nchi.
Mtu asiyekuwa na vidole, mtu asiyekuwa na mikono, mtu asiyetoka familia ya kifalme, mtu asiyetoka familia ya wenye cheo na wenye hadhi, alikuwa tajiri kuliko nchi, kwa sababu alikusanya kwanza mpaka wakachoka, wakaanza kuwahurumia na wengine. Sasa tukiendelea sisi peke yetu itakuwa sio nzuri. Leo ni siku ya mema, tukawa taarifa na wengine nao waokote okote. Kwa maana yake unaweza ukaelewa baada ya ile tukio wakoma waliajiri wenye miguu na mikono.
Amen.
Ni siku moja tu, wa kwanza alikuwa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Inawezekana tena.
Amen.
Mungu ni Mungu yule yule, hajabadilika. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu usifikiri unachelewa. Unapokuwa mwaminifu haimaanishi ya kwamba fursa zinaendelea kuisha. Hizo unazoziona ni fursa za kizazi hiki. Kuna fursa zilikuwepo mwaka 80 hazina maana sasa hivi. Na kuna fursa zitakuwepo mwaka 2030 ambazo sasa hivi watu hazipo, au sasa hivi watu wanazozigombania hizi hazina maana muda huo. Kwa hiyo wewe endelea kuwa mwaminifu. Yeye aaminie hatafanya haraka. Ndio maana anavyosema, yeye aaminie hatafanya haraka. Unaweza kusema lakini sasa watu wa dunia hii wanafanyaga haraka kwa sababu ya kitu kimoja. Ponda mali, kufa kwaje. Sasa ukishamjua Mungu, kufa sio option. Kufa ni machaguo. Ukishaokoka na kumpa Yesu maisha yako, kufa ni uamuzi. Sio Mungu wewe unaamua. Zaburi ya 91 mstari wa 16. Inasemaje? Anasemaje? Nitamshibisha kwa wingi wa siku, nitamshibisha. Nami nitamuonyesha. Kwa hiyo anayeshibisha kazi yake ni kutoa chakula. Anayeshiba kazi yake ni kuripoti, nimeshiba sijashiba. Ukishakaa kwenye ufalme wa Mungu, ishu ya kufa ni uamuzi. Sio Mungu. Mungu ametupa nafasi ya kushiriki. Utakalolifunga duniani linafungwa mbinguni. Unalolifungua duniani linafunguliwa mbinguni. Sasa usiwazungumzie wengine ambao labda mtu kaja kuombewa alafu kafa. Huyo ni yeye, ajui kuhusu haya. Wewe ambaye una afya na ni mzima na unalijua neno la Mungu na umeanza kutembea na Mungu na unajua kweli nyingi, wewe kufa ni uzembe. Kufa ni nini?
Uzembe.
Niangalie vizuri na Mungu ananisikia mbinguni. Kufa ni nini?
Uzembe.
Paulo anafahamu huu ukweli. Kuna wakati alikuwa amezeeka, akasema ninamiminwa miminwa, lakini nasitasita katika mambo mawili. Jambo moja la kwanza, kuna kashauku fulani, kahamu fulani kako ndani yangu, natamani nife ili niende niwe na Bwana. Lakini namba mbili, na wazo lingine linakuja kwamba nibaki, hii kwa sababu kubaki kwangu kutakuwa faida kwenu. Kwa hiyo sijawa na maamuzi, niko katikati. Na kwa muda wote alikuwa hafi. Dalili zote za kufa zipo, lakini hafi. Wanasubiri afanye maamuzi, nibaki au nife. Nafikiri alizidiwa na uzuri wa alikokwisha kwenda, kwa sababu Paulo ni mtu kati ya watu ambao waliwahi kwenda mbinguni physically, yani kama mimi vya mbinguni. Sio kwamba roho yangu mwili umebaki Tanzania, yani kama alivyo. Namjua mtu mmoja katika Bwana ya kwamba alikwenda hata mbingu ya